Zangu wana Manyara wenzangu, inawezekana nimeongopewa, lakini jana nimepata taarifa kwamba bosi wetu sisi tawala za mikoa TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Ummy, kwa uhakika bila kumumunya maneno, ametangaza kwamba mkoa wa Manyara tumekuwa wa kwanza katika ukusanyaji wa kodi kwenye halmashauri zetu. Nimefurahi leo. Kawaida mimi huwa sipati usingizi ninapokuwa na matatizo, lakini sasa nilipo huyu aliyenipa taarifa akinipa baadaye asubuhi, kanipa usiku. Usiku mzima mimi niko kitandani nacheza dance. Nimefurahi sana. Kwa hiyo ndio maana nilipoingia hapa nikasikia ule mziki mzuri mzuri, alafu nikakumbuka na ile tulivyofanya. Oh, nikafurahi kweli. Tanzania yetu ndio nchi ya furaha. Wewe DJ mambo. Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa hiyo naomba nishirikiane na nyinyi na nyinyi mshirikiane mimi kidogo, tujipongeze kwa muda mfupi kazi yetu ya leo, na hakika tutamaliza yote. Sawa sawa jamani. Sasa nipate maelezo. Nimemteua Ras kwamba yeye sasa ndiyo anapokea pongezi hizi kwa niaba ya mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa sasa mimi ndio naleta maneno. Kwa hiyo nikaona nikae pembeni. Mwanamke. Mama, hebu nikumbushe mambo ya halmashauri ya Mbulu mji.
Imeongoza katika halmashauri zote za mji Tanzania kwa mapato, halmashauri ya Mbulu mji.
Ah, haki ya Mungu. Halmashauri zote za mji Tanzania nzima.
Ndiyo mkuu.
Jamani, hongera sana mkoa wa Manyara. Hongera sana halmashauri ya Mbulu mji. Hana yuko wapi? Wewe taarifa ya mafanikio yako si umeshapata? Hebu tuambie ni nini hasa mlichofanya. Huyu vipi leo alikuwa na haraka, ngoja nimtengeneze kwanza. Alikuwa anakusanya kodi. Hebu tuambie ndugu zangu hao wasikie na Watanzania pia wasikie. Nyinyi mmekwenda katika, wanasema nini category kwa Kiswahili? Nyinyi category gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri ya Hanang' ndio ambayo imepata namba 1 kwenye halmashauri za wilaya kwa nchi nzima, na kitu ambacho kimetubeba kwa kiasi kikubwa ni ukusanyaji wa ushuru wa mazao ndio ambao umetubeba sana, na kama unavyofahamu halmashauri ya wilaya ya Hanang' ni miongoni mwa halmashauri ambazo zinazalisha sana mazao ya aina mbalimbali, mazao ya chakula pamoja na biashara, na ushuru wa mazao umetubeba kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo mama, wewe umekuja leo Mbulu TC ambayo tumeshasikia. Lakini nataka nimsikie tu mama. Sasa hivi si amekuja hapa kufanya mazoezi ya ukurugenzi. Mama, ninyi mmefanyaje huko Mbulu TC?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Mbulu TC tumefanikiwa kuwa wa kwanza katika halmashauri za miji Tanzania katika ukusanyaji wa mapato katika robo hii ya kwanza.
Mbulu TC oye. Na huyu mama oye. Mazoezi ya ukurugenzi oye. Mama, Mungu atakubariki. Nasikia Mama Samia huwa anaangalia angalia runinga. Anaweza kaniona niko na wewe hapa akasema, yule mama alikuwa anafanya mazoezi. Sasa ya kwake sijui, maana yeye ndio mtayarishaji wa kipindi. Studio tuko wengi, lakini wengine kazi yetu ni kusafisha maspika. Mtayarishaji wa kipindi ni Mama Samia oye. Wewe rafiki yangu, hii sura naikumbuka. Alafu kila wakati nilipokuwa namuona huyu nilikuwa nafanya fanya mzaha, kumbe tayari ameshafanya mambo. Karibu tuambie mmefanyaje?
Mimi natokea halmashauri ya Hanang'. Siendi tofauti sana na kama alivyosema katibu tawala. Kilichotubeba zaidi ni ukusanyaji wa ushuru wa ni mazao.
Ni hicho tu, pengine zaidi tuendelee kushangilia.
Asante.